Ndugu yangu. Basi kiongozi wa taifa Daktari William Ruto, Your Excellency, na viongozi wote wakiwemo my colleagues, the governors, wananchi tukufu, hamjambo? Eserian Pogin, asanteni sana. Ya kwanza na waomba watu wa Marsabit wote, Your Excellency, I have four constituencies in Marsabit. Two of the constituencies are represented here in this function because we attribute a lot of respect to our neighbors and that ujirani mwema umetusaidia sana. MCAs wangu kama 15 wako hapa, speaker ako hapa na wananchi wamejaa hapa. Watu wa Marsabit wote tafadhali, hebu msimame, wananchi waone nyinyi watu wa Samburu. Tuko hapa, Mheshimiwa Raso, Mheshimiwa Lekuton, speaker wangu, former MP North Horr na MCAs wote mnaona and CECs wengi wako hapa. Asanteni sana. Basi Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya wakati nitafupisha. Nakushukuru sana kwanza kwa sababu unashirikiana kwa karibu sana na hawa wafugaji katika taifa letu. Wiki 2 iliyopita tulikuwa kule Lodwar na nilisikia mimi mwenyewe yale ulikuwa unawaeleza wananchi wa kule. Mwaka jana tulikuwa na wewe Marsabit, leo uko hapa tukiwa Samburu na ma speakers wote katika Kenya. Your Excellency, ile shida ya wafugaji kwa jumla, shida kubwa sana sana wa arid and semi-arid areas, shida kubwa ni ya maji. Na mimi nina imani serikali yako kwa ajili ya uongozi wako dhabiti, hii shida ya maji tutaitatua, kwa sababu dalili umetuonyesha tayari. Tumeanza mfano hata kule kwangu kuna dams kubwa kubwa tayari serikali yako imetekeleza. Mimi nakuomba kama chairman wa FCDC, which Samburu County is one of them, maneno ya maji tuhakikishe ya kwamba katika muhula hii yako ambayo imesalia tufanye bidii maji ipatikane na hawa wafugaji watakuwa wamesaidika. Ya pili na ya mwisho, mimi nataka kusema tunaunga serikali yako mkono, tutafanya na wewe kwa karibu kila wakati, kwa sababu tumeona uko na juhudi ya kuweka Wakenya wote kwa pamoja. Serikali yetu hapo awali kidogo, miezi 2-3 iliyopita, ilianza kidogo maneno hapa na pale, lakini kwa uongozi wako bora sasa Kenya imeimarika, iko dhabiti, na tunaamini ya kwamba utaendesha namna hiyo kwa umoja na maendeleo itapatikana kote nchini. Kwa hayo machache, usiwe na wasiwasi, endelea mbele, na sisi kama wafugaji tutaunga wewe mikono 100% pamoja na Wakenya wengine. Asante sana na Mungu akubariki.
Thank you, bro. Asante Marsabit. Sijui kama kuna gavana ingine. Nafikiri ni ya Wamasai tu sasa. So nachukua muda hii kualika ndugu yangu Patrick Ole Ntutu.